قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. وتطمئن قلوبهم بذكر Allah وأفرغ عليه وعلينا يا صبور يا شكور صبر الذين تدرعوا بثبات يقين كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن Allah.
Swala zima la upungufu wa mahujaji, tuna nafasi 25,000 tunapeleka na watu 3,000. Kuna kasoro sehemu, na kasoro hiyo nadhani moja ni upande wa rasilimali, lakini wa pili ni kama tulivyoelezwa hapa ni uhamasishaji. Pengine hatujahamasisha vya kutosha, lakini zaidi ni upande wa rasilimali. Kwa hivyo linakuja lile swali la kwamba tunawasaidiaje watu katika hija. Tutakuja kuzungumzia ule mfuko sasa. Kwa hiyo tumeambiwa hapa kwamba kuna mafanikio. Kwa mfano mwaka huu changamoto ya dola ile tulitatua mapema, na wanasema mwakani kutakuwa kunahitajika kama dola milioni 12. Ahadi yetu ni kwamba kwenye hija serikali itatoa hizo fedha, wala hakutokuwa na tatizo la fedha za kigeni. Hili swala la Saudia, ndege yao ile kufika hapa Zanzibar, tunaambiwa kwamba mwelekeo ni mzuri. Kwa bahati mbaya kule bara ndo wamesitisha. Waziri ukienda, hili mimi nilizungumza na balozi wao yule alopita hapa, nikamwambia mambo mawili tunakuombeni. Moja ni akaunti maalum ya Zanzibar, na nilisema akaunti hiyo kwa sababu ya kilio kilichokuwepo Zanzibar. Lakini pengine tatizo letu wala sio akaunti maalum. Tatizo letu ni kuhakikisha kila taasisi iko vizuri, kwa sababu sasa hivi ikiharibu moja, jina linaharibika kwa wote. Kamisheni na taasisi muwe mna mazungumzo ya karibu. Hizi changamoto zote zilizoelezwa hapa zipo ambazo chache sana ambazo hazina majibu, lakini nyingi tunaweza tukazipatia majibu kwa mazungumzo na kwa kujipanga kirasilimali, na nyingi hizi zinahitaji fedha. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba mtafanya hivyo, mtakaa, mtazungumza ili tuweze kuondoa, na serikali italibeba hili jambo. Hatukuwa chini peke yenu, serikali itakuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.